Yes, ladies and gentlemen, hatimaye wananchi wametinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika wakishinda goli 2-0 mbele ya Silver Strikers, mabao yakifungwa na Dickson Job dakika ya 5, jezi namba 5, bao lingine likifungwa na Pacome Peodoh Zouzoua. Young Africans kipindi cha kwanza tu wamemaliza mechi, wameiua kabisa katika kiwango bora sana leo chini ya kocha Patrick Mabedi. Kipindi cha kwanza bila shaka ushauri waliupokea kwamba ili Yanga afanikiwe anapaswa kuweza kutafuta matokeo kipindi cha kwanza, na ndicho ambacho amekifanya, na hakika Young Africans leo shangwe furaha itakuwa kwa upande wao mara baada ya kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi ilikuwa nzuri sana leo, kikosi alichokipanga kimeenda kumlipa, akianza na Diarra akicheza mbavu ya kulia kwa maana fullback ya kulia Israel Mwenda, kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, akatia mabeki wake wawili Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Mudathir akacheza na Duke Abuya, pale juu yao akacheza AI Artificial Intelligence Mohamed Doumbia, Momo Doumbia, mbavu moja winga akala Pacome, nyingine akala Maxi Mpia Nzengeli, striker akamweka Prince Dube. Nikija kwenye uchambuzi, Young Africans kipindi cha kwanza walianza na high intensity. Kama ambavyo tulizungumza, lazima wapeleke pressure ya juu sana kwa kikosi cha timu ya Silver Strikers, kwa sababu wale jamaa wana viungo wazuri sana, wana mtu kama Uchizi Vunga ambaye leo hakuonyesha ubora wake kutokana na namna ambavyo Young Africans waliwafahamu na waliweza kumoutshine kabisa leo. Kila akigusa mpira wanaenda wanamgonga, lakini hata yeye hakuwa katika kiwango bora kabisa. Inawezekana tayari kuna mazungumzo yamekwisha fanyika, bwana, tunataka dirisha dogo utue hapa mjini. Leo hakuonyesha ubora wake kama ambavyo tumezoea kumuona au kama tulivyomuona katika mechi zilizopita. Inawezekana pia uchovu, pia inawezekana pia hata Yanga kikosi alichokipanga, kwa sababu leo Duke Abuya leo alikuwa anazima sana pale chini, hakumuonyesha katika ubora wake. Lakini pia tuliona alicheza katika eneo lile leo hii Lameck McDonald alikuwa akionyesha ubora wake pale, lakini bado alishindwa kufua dafu. Lakini pia tulimuona mtu kama Joseph alishindwa kuonyesha pia ubora wake katika kikosi cha timu ya Silver Strikers. Young Africans kwenye ubora mkubwa sana
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Mudathir akacheza na Duke Abuya, pale juu yao akacheza AI Artificial Intelligence Mohamed Doumbia, Momo Doumbia, mbavu moja winga akala Pacome, nyingine akala Maxi Mpia Nzengeli, striker akamweka Prince Dube. Nikija kwenye uchambuzi, Young Africans kipindi cha kwanza walianza na high intensity. Kama ambavyo tulizungumza, lazima wapeleke pressure ya juu sana kwa kikosi cha timu ya Silver Strikers, kwa sababu wale jamaa wana viungo wazuri sana, wana mtu kama Uchizi Vunga ambaye leo hakuonyesha ubora wake kutokana na namna ambavyo Young Africans waliwafahamu na waliweza kumoutshine kabisa leo. Kila akigusa mpira anaenda anamgonga, lakini hata yeye hakuwa katika kiwango bora kabisa. Inawezekana tayari kuna mazungumzo yamekwisha fanyika, bwana, tunataka dirisha dogo utue hapa mjini. Leo hakuonyesha ubora wake kama ambavyo tumezoea kumuona au kama tulivyomuona katika mechi zilizopita. Inawezekana pia uchovu, pia inawezekana pia hata Yanga kikosi alichokipanga, kwa sababu leo Duke Abuya leo alikuwa anazima sana pale chini, hakumuonyesha katika ubora wake. Lakini pia tuliona alicheza katika eneo lile leo hii Lameck McDonald alikuwa akionyesha ubora wake pale, lakini bado alishindwa kufua dafu. Lakini pia tulimuona mtu kama Joseph alishindwa kuonyesha pia ubora wake katika kikosi cha timu ya Silver Strikers. Young Africans kwenye ubora mkubwa sana leo. Mudathir baadaye alitoka alivyoumia, Pacome Zouzoua pia aligongwa akashindwa kuwa na ile kasi yake mwanzo mwisho, lakini kwa ukomavu akapambana akaendelea kusalia kwenye kikosi na tukaona ubora wake na hatimaye akafunga goli zuri sana. So to me, salute sana kwa Yanga. Kipindi cha kwanza waliamua kuchukua mchezo na kuonyesha ubora wao mkubwa sana, wakicheza high pressing, tight marking, pasi nyingi sana zikifika chini ya kocha Patrick Mabedi. Kwa hiyo tumejua shida ilikuwa sio Yanga kucheza vizuri au Yanga kucheza vibaya. Shida ilikuwa ni kocha Romain Folz alikuwa hana mbinu nzuri ya kuwafanya Young Africans wacheze vizuri wakiwa wanaweza kufanya makubwa popote pale, iwe nyumbani au ugenini. Leo tumeona Yanga kitofauti kidogo. Baadaye aliingia Edmund John, bwana mdogo, alionyesha ubora mkubwa. Tulimuona Offen Chikola naye aliingia akaonyesha ubora wake, lakini nitakuja kwa upande wa Yanga. Kipindi cha pili walikata moto. Ni kwamba tu Silver Strikers leo hawakuwa katika ubora wao. Kipindi cha pili walikuwa wanakata moto, hawaonyeshi kwamba wanauhitaji. Young Africans walikuwa wanafikiwa kwa ukaribu kabisa, lakini ndio hivyo, Silver leo na wao pia wenyewe tu walikuwa wamechoka inawezekana, kwa sababu walicheza pia mechi yao siku mbili siku tatu kabla ya kuja hapa Dar es Salaam. Wameingia Dar es Salaam jana juzi ile na wakafanya mazoezi ya mwisho jana, leo wameingia uwanjani hapa, utaona kwamba hawakupumzika. So wamefika hapa leo wamecheza chini fulani ya kiwango, hawakuonyesha ule ubora tulioona kwenye mechi yao pale wakiwa pale nyumbani kwao pale Bingu wa Mutharika. So shout out kwa Yanga, wamefanikiwa. Tukija kwa individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga they need to change. Prince Dube, Prince Dube, Prince Dube, namuita mara tatu. Prince Dube, Prince Dube, Prince Dube. Dube anaonekana ana shida na anaonekana ana changamoto ya kisaikolojia. Yanga wanapaswa kumwahi Prince Dube. Yanga wanapaswa kumwahi Prince Dube. Hayuko sawa, he's not good, he's not okay. Hayuko sawa psychologically kwa sababu anakosa nafasi nyingi za wazi, lakini anakuwa hana mudi kabisa. Leo amepoteza nafasi tatu, clear chances tatu ambazo zilikuwa za muhimu sana, lakini ndio mchezaji ambaye alikuwa hatari sana akiwa Azam FC, ndio mchezaji pekee ambaye bado hajawahi kuwaridhisha watu wengi wapenda mpira kwa kipaji na kiwango alichokuwa nacho, bado anaendelea kustruggle, anaendelea kusuasua, kosa goli nyingi za wazi, hayuko quick, kuna namna ambavyo ana delay, kuna namna ambavyo mentally hayuko sawa. So Young Africans wanapaswa kaa naye chini, wajue jamaa ana changamoto gani ambayo inamkumba kwa sasa, na hata alipotolewa nje alikuwa akionekana akimwaga machozi kwa muda mrefu. Nitakuwekea picha hapo, na ile inaonyesha ishara kwamba hakuwa sawa, hakuwa fiti na ameumizwa sana na timu kufuzu, lakini yeye kukosa nafasi nyingi za wazi. Yameshawahi kutokea hata kwenye mechi dhidi ya Silver Strikers, tuliona alikuwa anakosa magoli kule ugenini. Imeshawahi kutokea pia Young Africans anahitaji matokeo kwenye mechi ile, nakumbuka waliocheza dhidi ya Mbeya City, kosa magoli. Kwa ni mchezaji ambaye anapapara, hana utulivu, ana hofu, pressure imekuwa kubwa sana kwake. Sijajua anapitia nini Prince Mpumelelo Dube. Yanga wanapaswa kupambana haraka sana kumrudisha Prince Dube kwenye akili yake, kwenye usawa wake, kwa sababu anaonekana hayuko sawa. Kipindi cha pili Yanga hawajanishawishi, hawajanivutia. Walichokuwa wanafanya walikuwa wanalinda tu goli, lakini wamecheza kawaida sana. So kama wataendelea kucheza hivi, wanaweza wakakutana na timu ambayo ina high intensity kipindi cha pili, wakakuwa outshine, wakakufunga. Yanga kuingia hatua makundi, wanapaswa kurudi haraka katika uwanja wao wa mazoezi kwenda kujenga timu. Nimeona tayari kocha wao ameingia tayari, Rodriguez amekwisha ingia hapa, Mreno huyo, na leo alionekana pale jukwaani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo najua ataingia moja kwa moja mazoezini na kutengeneza hii timu, kuona namna gani narejesha yale makali yake, kwa sababu kama wataenda kwa staili hii wanaoenda nayo ya mashaka mashaka kwenye hatua makundi, mambo yatakuwa magumu, kwa sababu Yanga sasa anasubiria draw, yeye pamoja na kufanikiwa kufuzu anasubiria draw, na hiyo draw anayosubiria sio draw oya oya, sio draw poa poa, ni draw ambayo hakika inakutanisha na timu ngumu yenye wachezaji wenye ubora mkubwa tofauti na hawa jamaa Silver Strikers. So Young Africans they need to change haraka sana kuingia katika uwanja wa mazoezi ili kutengeneza timu yao. Salute sana kwa Pacome Zouzoua, ameonyesha ubora wao, lakini pia salute kwa kocha Mabedi ambaye leo hii ameonyesha kitu cha tofauti kweli kweli mara baada ya kuachiwa timu. Kwa hiyo inaonekana Romain Folz ndo alikuwa ana shida, yeye ndo alikuwa na changamoto na kikosi cha Young Africans. So leo wameshinda goli 2, wanaondoka na milioni 10 za mama, wanafurahia. Mohamed Hussein Tshabalala akiwa na Young Africans leo ameingia hatua makundi, kitu ambacho kilikuwa kinamsubirisha kwa hamu sana, na mara baada ya kuzungumza juzi anapaswa kucheza. Leo Yanga amempa nafasi ingawa hakuonyesha ule ubora wake. Kuna namna pia Mohamed Hussein Tshabalala anapaswa kuchange, anapaswa kupambana. Leo alikuwa avuki mstari wa kati, leo alikuwa anakaba sana, yani kuliko kushambulia. Leo cross zake nyingi zilikuwa zifiki, leo alikuwa na hofu. Zimbwe kuna namna ambavyo anaanza kuathirika haraka haraka kisaikolojia, anapaswa kurudi haraka sana, kurudisha akili yake, kujua kabisa hii ni timu kubwa. Kucheza ndani ya klabu ya Yanga ni kama vile uko Simba. Kwa hiyo unapopata nafasi you have to show up, lazima uonyeshe ubora wako, sababu iko siku watu hawatakuvumilia na hawatakupa nafasi kama ambavyo sasa hivi amekuwa akiishi ndani ya nafasi yeye na mtaalamu Chadrack Boka Isaka Medemedei. So to me Mohamed Hussein Tshabalala, he need to change, anapaswa kupambana, anapaswa kupambania kombe, kwa sababu leo sijaona zile movement zake, sijaona zile runs zake, sijaona namna ambavyo anaingia, anaenda wide, anaenda deep, sijaona zile cross zake za hatari. Yeye zaidi alikuwa anakaba, havuki mstari wa kati. So hii ni changamoto kubwa ambayo leo nimeiona kutoka kwake. Kwa hiyo siku nani Boka Akiendelea kuaminiwa, Zimbwe ataendelea kusotea bench kwa sababu tunajua ubora wake, lakini tayari kuna uoga na namna fulani ameanza kuingiza upepo. The rest, Duke Abuya leo alikuwa kwenye ubora wake mkubwa, amefanya kazi yake nzuri. Dickson Job amefanya kazi yake kubwa, mbali ya kufunga goli tumeona utulivu wake, skills, maana halisi ya big brain defender, ni bonge moja la beki. Anahitaji kuendelea kuonyesha kwa sababu yeye ni kijana, ni mchezaji ambaye anapambania timu yake. Baka leo ametulia, tumeona namna ambavyo amecheza, amejitahidi sana. Lakini pia Pacome Zouzoua ndio roho ya Yanga kwa sasa. Yanga wanapaswa kumtunza kwa namna yoyote Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye hakika anawapa vitu ambavyo wanavihitaji. Kwa Yanga ameenda makundi, ametimiza ndoto yake. Ndoto ya Yanga ilikuwa ni kwenda hatua makundi na hatimaye wamefika hatua makundi, kwa sababu wao walitaka makundi. Ndoto yao ya kwanza imetimia na malengo yao ya kwanza yametimia, kufika hatua makundi. Sasa wanaenda kuijenga timu kwa ajili ya makundi, kuona huko mbele watafanya kitu gani. Bana, endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Young Africans ndio hivyo tena, hatua makundi wamefika. Najua watu wengi wamefurahi, mimi nimefurahi, wewe umefurahi, na tunafurahi kwa sababu Yanga akicheza anawakilisha nchi, anawakilisha taifa, lakini pia Simba akifanikiwa kwenda, Azam akienda, Azam ameenda jana, Singida leo akienda. Kwa hiyo tunakuwa na timu nne ambazo zimeenda hatua makundi. Ni rekodi nyingine nzuri sana, tofauti na vile ambavyo Namungo alifanya muda mrefu. Leo hii ukienda kwenye renki za CAF utamwona Simba namba 5 Afrika, Yanga nafasi ya 12, Namungo nafasi ya 15. Kwa nini? Kwa sababu Namungo nafasi ya 75. Kwa nini? Kwa sababu ni timu ambayo ili struggle, ilifika hatua makundi. Sasa ukiona Azam amefika, naye kuna point fulani ataipata. Ukiona Singida amefika hatua hiyo, naye ataongeza point fulani. Yanga akifika point zinaongezeka, Simba akiingia point zinaongezeka. So ni faida kama nchi, hakuna haja ya kuendelea kuchukiana katika hatua hizi, lazima tupongezane kuona namna gani timu zinafanya vizuri. Bana, endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Singida pia yuko dimbani kwa sasa, nitaendelea kukupa updates.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.